Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, napenda kutumia nafasi hii tena kwa mara nyingine kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuwezesha baada ya kumaliza mikutano yetu jana kwa salama na amani, tukaweza kutawanyika kwa amani. Lakini kabla ya kutawanyika tulimuomba kwa mapenzi yako na rehema zako na neema zako tu, kesho tuamke salama tukutane tena hapa. Na kwa baraka zake na rehema zake ametuwezesha tumeweza kukutana tena katika viwanja hivi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana haki ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote. Ndugu zangu, baada ya maneno hayo machache, kama jana ulinifuatilia vizuri, ilikuwa ni siku ya kutambulishana, ni siku ya kufahamiana, lakini ninashukuru kwa uchache tumeweza kufahamiana. Lakini leo tumepokea swali. Mimi sehemu yangu ni sehemu ya kujibu maswali, yaani ile mifupa migumu ambaye imemshinda fisi, basi tupieni hapa hapa, lazima itapata mtafunaji. Kwa ulizeni maswali, maboksi yapo, namba za simu zitatajwa ya mwenyekiti hapa, utauliza moja kwa moja. Kama la ndoa utajibiwa, kama kipindi cha maswali na majibu utajibiwa, kama hubiri kuu utajibiwa.
Amen.
Sasa ndugu zangu, katika jioni ya leo kuna swali ambalo limeulizwa, muulizaji ametatizika kuhusu kitabu cha Biblia. Yaani amegubikwa na utata kiasi kwamba amekuwa njia panda, hajui wapi aweze kuangukia. Sasa nikaona vema dakika hizi 45 nizitumie kuweza kusaidiana. Swali limeulizwa, je, ni kweli Biblia imetiwa mikono? Swali la kwanza. La pili, muulizaji huyu akatatizika, akasema tunaposoma Biblia inaonekana ni kitabu ambacho kilipatwa kuchomwa. Sasa kama kimechomwa moto kikawa majivu, ndio tukapata kitabu kinaitwa nini? Kumbukumbu la Taurati. Original imefanyaje? Imechomwa moto. Sasa nitumie nafasi hii kumshukuru muulizaji kwa sababu amelinena hadharani. Naamini katika mji huu wako wengi wana maswali kama hayo, hawana pa kusemea. Sasa leo tutapata majibu kupitia muulizaji huyu. Moja kwa moja naomba nianze safari, na safari nitaianzia pale pale ambapo swali limeuliziwa. Msomaji, kama una Biblia karibu, nisomee Yeremia sura ya 8
Naam. Yeremia sura ya 8
aya ya 8 mpaka ya 9.
aya ya 8 mpaka aya ya 9.
Mpaka 9. Naam.
Yeremia 8:8
Hata 9.
aya mpaka 9 inasema,
Naam.
mwasemaje sisi tuna akili?
Naam.
Na torati ya Bwana i pamoja nasi?
Tupe habari.
Lakini tazama,
Lakini tazama,
kalamu ya uongo ya waandishi
naam, kamata maneno vizuri, kalamu ya uongo ya waandishi. Twende.
imeifanya kuwa uongo.
Umeona maneno hayo? Tupe habari sasa.
Mwenye hekima Wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa.
Naam. Wamefadhaika. Naam.
Tazama, wamelikataa neno la Bwana.
Naam. Tupe habari.
Wana akili gani ndani yao?
Basi natosha. Maneno haya yanasomwa na nabii Yeremia. Anasema, tazama, kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa mtu anaposoma aya hii anasema kitabu cha Taurati kimefanywa kuwa uongo. Kwa hiyo kama kimefanywa kuwa uongo, hakifai kufatwa, hakifai kustahili kuzingatiwa, kwa sababu ni maneno ya uongo. Hii ni kesi ya kwanza. Tuombe Mungu atupatie muda tuimalize. Kesi ya pili, kabla hatujaisoma kesi ya kwanza, kesi ya pili, msomaji, twende kwenye kitabu cha Yeremia huyo huyo, Yeremia 36 21 23.
Naam. Ndio. Yeremia 36
21 23 anasemaje?
21 23.
Naam.
Yeremia 36
Naam.
21 aya 23 inasema,
Hiyo kesi ya pili nasemaje?
hata ikawa Yehudi alipokuwa amekwisha kusoma kurasa 3 au 4,
Yehudi ni mtumishi wa mfalme Yehoyakini. Kwa hiyo akachukua gombo la kitabu cha Yeremia akasoma kurasa 3 ama 4 kama tulivyoambiwa. Twende msomaji.
mfalme alikata kwa kijembe,
Mfalme akachukua jembe akalikata gombo la Taurati. Twende.
akalitupa katika moto wa mkaa,
Akalitupa katika moto wa makaa. Tupe habari.
hata gombo lote likawa limekwisha kuteketea katika huo moto wa makaa.
Naam. Basi sasa hapa mtu anajenga hoja. Ndugu zangu, yawezekana wewe usiipate misukosuko hii kwa sababu umezaliwa ndani ya kanisa. Wewe unakwenda kanisani, ukitoka hapo unaingia ndani ya gari, nyumbani, hujui mitaani wanasema nini. Fanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, wa mtu kwa mtu, ndio utakutana na matatizo kama haya. Wewe unakwenda kumshuhudia mtu, mtu anakwambia sawa, nimekusikia, nimekuelewa, lakini kitabu chako kimechomwa moto, gombo limechukuliwa, mfalme kalipiga moto likateketea. Tena Biblia inasema gombo lote likateketea kwa makaa. Kwa hiyo gombo limeteketea. Sasa kama gombo limeteketea, wanasema ndipo Wakristo wakakaa kitako kuulizana, limeteketea tufanyeje? Wakaitana, huyu akasema hiki, huyu akasema kile, huyu akasema hiki. Wanasema ndipo kikapatikana kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati. Nini maana ya kumbukumbu? Ina maana halisi haipo, original imechomwa moto, haipo. Sasa ukifuata Biblia, kama ukijichanganya, sasa watu wanatamka maneno mazito, wanasema wallahi wabillahi, kama mtu atajichanganya akafata kitabu cha Biblia, huyu hawezi kupata salama, kwa sababu ni kitabu ambacho tayari kimetiwa mikono, kitabu ambacho watu wamekaa wakakumbuka, kitabu ambacho kimechoma moto, ukafate nini? Sasa maneno haya yanakuwa magumu wakati fulani, yanasoma hadharani, hata Mkristo aliyezaliwa ndani ya Ukristo anajikuta anayumba, kisha anasema nifanyeje? Siku mbili tatu, alikuwa anaitwa Christopher, usishangae akaitwa Abubakar. Alikuwa Jeni, usishangae akafanyaje, akaitwa Maimuna. Matatizo kama hayo yanajitokeza. Sasa nikaona leo ni vema tukumbushane katika hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu msomaji subiri kidogo, tuipime bahari inaingilika ama haingiliki. Wewe usiitikie. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Waislamu takbir. Haya, sasa katika hilo nikaona vyema leo tukumbushane katika hili. Ni kweli kitabu cha Nabii Yeremia 8:8 kinatoa maonyo. Anasema, mwasemaje tuna akili na Taurati ya Bwana iko mikononi pamoja, iko mikononi mwenu, lakini tazama karamu ya uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Karamu ya uongo ya waandishi, kamata maneno hayo, imeifanya, sio imekuwa, kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya. Sasa ili tendo la kusema kuwa ameifanya, je, ndio halisi? Ukisema kuwa tumeifanya, basi ndio ishafanyika tayari.
Hapana.
Labda tuchukulie mfano. Unajua maneno ya Mungu hatusome kama gazeti. Hebu tusome Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sura ya 3 mstari wa 78, surati Ali Imran. Hii inaweza ikatusaidia aliposema Taurati wameifanya kuwa uongo, basi je, ndio ishakuwa ya uongo ama la? Msomaji tusomee
3:78
Qur'an tukufu.
inasema,
Naam,
na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
wanapinda ndimi zao.
kwa kusoma kitabu ili wapate kuyafikiri maneno yao hayo kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Naam, kuna watu wanapinda ndimi zao wakisoma kitabu kana kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tupe habari,
wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
endelea.
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu,
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanasingizia Mwenyezi Mungu uongo.
Twende basi, natosha. Sasa hapo je, kwa aya hiyo basi watu waondoke na majibu Qur'ani ni ya uongo? Lazima uangalie wanaosema hao kina nani. Kuna watu ambao walikuwa hawakubaliani na mafundisho ya Muhammadi, wakasema maneno ya Qur'ani ni ya uongo, lakini si kana kwamba ni ya uongo, wao ndio wanasema. Sasa ndipo tunapoambiwa Taurati kuna watu wanasema, je, ni ya uongo? Majibu si ya uongo, lazima tuangalie. Biblia inasema waandishi, hao waandishi hao wanasema, mnasemaje tuna akili na Taurati iko mikononi mwenu? Tazama, kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa tuangalie hao waandishi ni kina nani ambao waandishi hao kama kweli watakuwa wametumwa na Mungu, Taurati itakuwa ni ya uongo. Lakini kama hawakutumwa na Mungu, wao watakuwa wamesema, lakini Taurati si ya nini? Si ya uongo.
Si ya uongo.
Tuwatafute waandishi kina nani? Msomaji, Mathayo 5:20.
Naam. Mathayo 5 aya ya 20.
20. Tuwatafute hawa waandishi 5:20. Yesu anasemaje?
Mathayo 5 aya 20, mwalimu.
Naam.
Biblia takatifu inasema, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Inasemaje? Naam.
Ni mambo gani makuu Yesu aliyoyatenda, watu wote wakastaajabu.
Angalia vizuri, 5:20, 5:20, kitabu Mata, Mathayo 5:20.
Oh, 5:20. Nimesoma Marko mwenye mwalimu.
Unaona unanipeleka sipo, unaniingiza Amazon mchana mchana. Wewe ne vipi bwana?
Vinafanana kidogo, usijali.
Haya, mutashabihati.
5:20 Mathayo inasema,
Mathayo. Naam.
maana nawaambia ya kwamba,
Yesu anatupa habari za waandishi. Rudia tena.
maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi
Nawaambia ya kwamba haki yenu ninyi isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Basi Yesu anatupa tahadhari, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Na kule anasema Taurati iko mikononi mwenu, lakini tazama waandishi wameifanya kuwa uongo. Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia wapi? Katika uzima wa milele.
Katika ufalme.
Waandishi wana matatizo gani? Matatizo yao ni nini? Yesu anatupa majibu 23:1-3 Mathayo. Shida ya waandishi iwapo?
23 1-3 Mathayo.
Naam. 23:1-3 Mathayo. Hapo ndio pana matatizo makubwa kabisa ya waandishi. Wanageuza maneno alafu watu wanasema hiki kitabu cha Biblia si cha Mungu na kadhalika. Msomaji tusomee.
Biblia Takatifu inasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Naam. Naam. Akisemaje? Rudia tena.
Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Naam. Sikiliza vizuri, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Swali, kiti cha Musa ni nini? Taurati. Ina maana waandishi na Mafarisayo Taurati iko mikononi mwao. Sasa Yesu anatuambia, anasema tazama, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Msomaji endelea.
Aya 3.
Naam.
Basi yote watakayowaambia myatende, watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende,
Naam. Sawa. Watakayoambia mtende, tendeni, lakini kwa mfano wa matendo ya waandishi na Mafarisayo msitende, kwa sababu wao hunena.
maana wao hunena lakini hawatendi.
Umeona tatizo? Kwa hiyo hawa wananena lakini hawatendi. Sasa kwa sababu wananena alafu hawatendi, ndio wameifanya Taurati kuwa ya uongo, lakini orijino yake Taurati si maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Kuthibitisha Taurati si ya uongo, wewe msomaji, Qur'ani
Naam. Qur'ani
3:3-4, sura ya 3, sura ya 3 aya ya 3 mpaka ya 4, anasemaje?
sura ya 3 aya ya 3 mpaka ya 4. Sura Al-Imran 3 3 mpaka 4.
Naam, 3:4. Naam, je, ndiyo
Anasema, amekuteremshia kitabu kwa haki
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Muhammad, unzila alaykum kitaba bilhaqi, amekuteremshia kitabu kwa haki, yani kitabu cha Qur'an. Msomaji endelea.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Anasema muswadiqan lima baina yadai, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Sasa tuangalie vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'an ni kitabu gani?
na aliteremsha Taurati na Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wa unzila Taurati wal Injil, aliteremsha Taurati na Injili. Kwa hiyo huwezi kusema haya maneno ni ya uongo kwa sababu Mungu mwenyewe ameyateremsha. Kwa hiyo moja kwa moja tatizo linabakia kwa waandishi, tatizo halipo kwenye kitabu. Sasa kama wewe utakubaliana na maneno ya waandishi ukiwa Mkristo utakuwa njia panda, utajua hujui mahali pa kwenda. Lakini kama unabaki kwenye kitabu utabaki kuwa salama. Na wito wangu katika jioni ya leo, kubali kubaki kwenye kitabu ili ubaki kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We msomaji upo?
Naam. Nipo.
Twende kesi ya pili.
Aha.
Kesi ya pili, gombo limechomwa moto. Kwa hiyo kama limechomwa moto, hatuna kitabu tena cha mwongozo kutuongoza. Sasa je, baada ya gombo, kitabu cha nabii Yeremia baada ya kuchomwa moto, je, kikapotea? Msomaji, we msomaji, 36
Naam. Nipo. 36.
27 28, huyo huyo Yeremia
Nani huyo? Yeremia 36 27 28.
27 28 anasemaje?
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia
Naam. Kalimatullaha ya ila Yeremia nabiyu. Twende.
hapo mfalme alipokuwa amekwisha kutelekeza gombo lake,
Anasema hapo mfalme alipokusha kuteketeza gombo lake. Tupe habari.
na maneno yale aliyoyaandika Baruku yalitoka katika kinywa cha Yeremia na kusema, haya, twaa wewe gombo lingine
Naam. Tupe habari. Naam. Haya. Sasa Yeremia anaambiwa twaa akharaja anta ukhra suhfa, twaa wewe gombo jengine. Twende.
ukaandike ndani yake maneno yote ya kwanza yaliyokuwa katika gombo la kwanza ambalo Yehoyakimu mfalme wa Yuda ameliteketeza.
Naam. Naam. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema kitabu kimepotea hapo.
Kitabu kipo.
Kitabu kipo. Anasema ukayaandike maneno yote. Anasema kataba kullu liqalimati allati almulku kad ghalaqu, kaandike maneno yote ambayo mfalme alifanyeje?
Mfalme aliyateketeza.
Aliyateketeza. Kwa hiyo yakaandikwa. Baada ya kuandikwa, kitabu kikaendelea kuwepo. Wito wangu katika jioni ya leo, kubali kufuata kitabu.
Amen.
Muamini Mwenyezi Mungu. Duniani hapa tunapita, wangapi tumewazika? Hata masaa sisi tuko hapa tunasikiliza maneno ya Mungu, lakini yawezekana usikubaliane na mimi, lakini ndio ukweli. Wengine saizi wako malaloni wanazikwa, wengine wanatengenezewa misalaba, wengine wanawekewa mwana ndani saa hizi alasiri hii. Sasa unaposikia maneno ya Mungu, mchungaji atakapotoa wito jioni ya leo, wangapi wako tayari kuamini neno la Mungu liwafae hata kama wakifa liwasaidie katika ufufuko wao? Kama uko tayari, sogea mbele, mpe Yesu maisha yako. Wito wangu, usikubali kufanya moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Kubali kusimama, kubali kusogea mbele, kubali kujitoa, na Mungu atakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesi ya tatu. Bado ngapi? Kesi ya tatu.
Kesi ya tatu.
Bado ngapi?
Bado kama 23.
Nyingi nyingi.
Nyingi sana.
Sasa msomaji, kesi ya tatu, kumbukumbu.
Naam. Kumbukumbu la Torati.
Wanasema kitabu hiki ni kumbukumbu. Maana ya kumbukumbu original haipo.
Naam.
Sasa watu wamekaa wakakumbuka kumbuka tu. Sasa je, haya nayo ni ya kweli? Ndugu zangu, Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Katika Biblia kila kitabu kina jina na kila jina lake lina maana. Hatuwezi kuchambua sasa hivi, sina muda. Mmesikia hapo nishaambiwa bado 23. Lakini nitaeleza kitabu cha Kumbukumbu. Kitabu cha Kumbukumbu ni kitabu ambacho amekiandika Musa wakati wanatoka Misri wanakwenda katika nchi ya Kanaani. Safari yao ilitumia miaka 40. Wako katika safari, wanasafiri. Sasa katika miaka 40 hiyo, wakati wanasafiri, wako wazee, wako vijana ambao walimuona Musa akienda mlimani, anaongea na Mungu, anashuka na kadhalika. Lakini kwa sababu safari ilichukua muda mrefu, wengi wakawa wamefia wapi? Jangwani. Lakini wako watoto ambao walifanyeje? Walizaliwa jangwani, ambapo sasa wao Sinai hawakuwepo. Sasa Musa siku chache kabla ya kifo chake ndipo akawakusanya, akawakumbusha. Na ndio maana kitabu cha Kumbukumbu na kitabu cha Kutoka leo na visoma vimepangana, lakini vimetofautiana kwa muda wa miaka 40. Yaani leo inaandikwa Kutoka, baada ya miaka 40 inaandikwa nini? Kumbukumbu. Umeona maneno hayo? Sasa Musa akawakumbusha. Sasa Musa alipowakumbusha ndio likaitwa Pentantuki. Wenzetu waliita Pentantuki, hawa Wayunani. Wayahudi waliita Tora, ambaye ni Taurati au kumbukumbu la sheria, kumbukumbu la Taurati. Lakini haina maana eti kusema kumbukumbu original haipo. Kuthibitisha hilo kuwa yenyewe inajitegemea Na ni kitabu pekee hata Qur'ani ilipokuja ilisemaje? Msomaji, we msomaji, 43:16
Naam. Nipo 43:16 ndani ya Qur'an.
Qur'ani. Naam, 43:16. Kama sio hiyo nikupe nyingine. Inasemaje? Naam.
43:16
Naam.
inasema
Ndio.
40:13
Wewe 40:13 umeshuka tena. Imekuwa mizani hiyo.
40
Kashasahau. Sasa ushasahau na mimi hiyo hiyo.
43 ngapi mwalimu? 43:16 inasema,
Haya. Naam.
oh, amejichukulia watoto wa
Wewe 16:43, nani amekwambia uende huko?
Shekhe, kuna mtu hapa pembeni hapa
Huyo anahitaji dua kidogo. Tutamwombea.
6
16:43, 16:43.
16 43 16:43 mwalimu.
Naam. Kuonyesha kumbukumbu ni historia ambayo Musa alikumbusha kizazi kipya. Hata Qur'ani ilipokuja ilisifu kumbukumbu, ilisemaje?
16:43 Nasi hatukupeleka kwa mitume kabla yako
Inasemaje? Muhammad anaambiwa wama arsalnaka rusulu min qablu, hatujapeleka mitume kabla yako Muhammad. Twende msomaji.
isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Naam. Wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Twende.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za Mwenyezi Mungu.
Rudia tena. Basi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za Mwenyezi Mungu.
Naam. Tupe habari. Msomaji umenichanganyia hapo.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
Marhaba. Hapo kwenye vitabu ndio umenichanganyia hapo. Rudia tena. Basi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa ninyi hamjui.
Naam. Naam. Ndi. Tupe habari. Basi. Kwa Qur'ani nasema kama mna mashaka, mna matatizo, kaulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Wewe unasema kumbukumbu kwa sababu original imechomwa moto. Wewe na Qur'ani aaminike nani? Jioni ya leo kubali kufanya maamuzi. Muamini Yesu, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Kama kumbukumbu lingekuwa limechoma moto, watu wakukumbuka Qur'ani isingewapa watu reference wakaulize.
Kwa hiyo kumbukumbu imetoka kwa Qur'an.
Ndio maana yake. Na kulithibitisha hilo, wewe msomaji, baada ya kuonekana Taurati ni kitabu kizuri, hakina mashaka, hakina matatizo, Qur'ani ikakisifu.
Naam.
Baada ya kukisifu ikasemaje? 87 18 19.
87
18 19. Umo umo.
87 18 19.
19. Inaitwa Surati Al-Ala. Kwa wale mwenzangu na mie, Surati Al-Ala isome.
87 18 19 inasema, hakika haya mlioambiwa humu ndani ya Qur'an
Naam. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad awaambie Waislamu, anasema hakika haya mnayoambiwa yaliyomo humu ndani ya Qur'ani, twende,
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
yamo katika vitabu vilivyotangulia, twende, vitabu vya Ibrahimu na Musa.
vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Musa kapewa nini kama sio Taurati?
Musa akapewa Taurati.
Unaona? Na Ibrahimu hivyo hivyo. Alafu na wengineo ndio napata kina Isaya, kina Habakuki, kina Zefania, yani wote umo. Sasa leo useme kitabu hakifai, mbona sasa unaambiwa yaliyomo ndani ya Qur'an yametolewa humo? Ndio maana kwenye Qur'an utakuta kuna Sabato, sijui kuna Yona, kisa cha Yona anachukua kwenye bahari, yametolewa. Ndio maana ikasema inna hadha inasema inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa. Haya mnayoambiwa humu kwenye Qur'ani yamo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
Amen.
Sasa vya Mwenyezi Mungu vya kale ni vitabu gani kama sio kitabu cha Biblia?
Jioni ya leo kubali kufanya maamuzi. Ndugu zangu, nataka kufanya summary. Nataka kufanya summary. Kesi tatu zimekwisha. Sasa summary nataka niifanye kuhakikisha kuwa hiki Biblia hakika ni kitabu cha Mungu. Na kitabu hiki wengi wanasema kinakwenda na wakati. Watu wanasema hivyo. Lakini mimi kitabu cha Biblia siwezi kutamka hadharani kana kwamba kinakwenda na wakati, la, bali natumia nafasi hii kuitambulisha Biblia. Kitabu hiki kiko mbele ya wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo linagunduliwa leo, ukija katika Biblia unalikuta, utasema kinakwenda na wakati.
Amna.
Nyinyi ndio mnakwenda na wakati. Biblia iko mbele ya wakati. Kwa mfano, wewe msomaji.
Naam.
Wewe msomaji.
Nipo.
40:22 Isaya.
40:22 Isaya.
Alafu atoke mtu duniani aje avunje hiyo. Soma. Alafu
40:22 Isaya inasema.
inasemaje?
40:22.
40:22.
Naam.
Naam.
Anasema
Naam.
yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia.
Rudia tena.
Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia.
Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Twende.
Na hao wanaokaa ndani yake,
Na wanaokaa ndani ya hiyo dunia Basi haya, hapo tunaambiwa yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia.
huwa kama panzi.
Tafuta vitabu vyote duniani, viwe vya dini, viwe vya historia, viwe vya nini, vyote vinakwambia dunia ni duara. Na hawa wasomi wa dunia miaka 1500 kurudi nyuma walifundisha watu dunia kama meza, unakwenda unafika mahali unaanguka. Kweli si kweli? Lakini baada ya kuangalia wakasema, wakagundua dunia duara.
Kweli.
Sasa wao wanagundua katika zama zao Biblia ilishazungumza miaka karne na karne. Utasema inakwenda na wakati,
Imetangulia,
iko mbele ya wakati. Msomaji, 26:7 Ayubu.
Naam.
Leo tunaisafisha Biblia, tunakisafisha kitabu cha Mwenyezi Mungu.
26
Isome,
26:7 Ayubu inasema, yeye hutandaza kaskazi juu ya nafsi isiyo na kitu,
inasemaje? Naam. Utandaza juu ya kaskazi juu ya nafsi kitu kisichokuwa na kitu. Twende.
na kuutundika ulimwengu pasipo kitu,
Na kuutundika ulimwengu pasipo kitu.
pasipo kitu.
Ina maana dunia ni duara, alafu imetundikwa, alafu hakuna nguzo ambayo inashikilia. Mwanasayansi gani anapinga hilo?
Hayupo.
Msomi gani anapinga hilo? Hata akisema Mungu hayupo, yeye atasema hivyo, lakini uwepo wa Mungu utadhihirisha kuwa yupo, ameitengeneza dunia, kaitundika.
Hayupo.
Sasa wewe tengeneza nguzo isianguke, thubutu. Kwa Biblia ni kitabu cha ajabu sana.
Hata sekunde haichukui ishadondoka.
Sekunde ichukue ndugu yangu. Wewe Musa akapasua bahari, leo kuna mtu anaweza kupasua hata dimbwi la maji?
Yuko wapi?
Ukiona akapasua kaeka matofali ili akipita asiloe, ndio amepasua hapo.
Hata wale wazee wako mlingotini hawawezi.
Wale wanaweza kuruka na ungo tu. Alafu wale wanasayansi wangewatumia tu watengeneze ndege za angalau zingesaidia saidia. Kwa katika mazingira hayo utakuta Biblia ni kitabu cha kipekee sana, ni kitabu cha kipekee kabisa. Hata mwanadamu alivyoumbwa Biblia imetaja, alivyounganishwa imetaja. Hebu msomaji, Ayubu 10:10, ona maajabu hayo.
Ayubu 10.
Wewe hapo umekaa kwenye kiti na umekunja miguu hivi. Sikiliza Mungu alikufanya nini mpaka ukaweza kukunja miguu. Soma hiyo.
Ayubu 10 aya ya 10.
Naam.
Biblia takatifu inasema, Je, wewe hukumimina kama maziwa
Inasemaje? Je, wewe hukunimimina kama maziwa? Ina maana tendo la ndoa linapofanyika, mbegu za uzazi zinapokuja zinamiminwa mfano wa maziwa.
na kunigandisha kama mfano wa jibini?
Sasa hapo sasa zile mbegu zinakwenda zinajitengeneza. Hii ni process ya mwanadamu anaumbwa. Unachukua udaktari miaka 7, Biblia mwezi mmoja tu ushaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukanigandisha kama jibini. Baada ya hapo tupe habari msomaji.
11.
Naam. 11. Ndio.
Umenivika ngozi ya nyama
Umenivika ngozi na nyama.
na kuniunga pamoja na mifupa na mishipa.
Hapo ndipo nilipopataka na kuniunga. Kumbe sisi tumeungwa pamoja na mifupa na mishipa.
Na mishipa.
Nikupe mfano. Wewe unapotengeneza nyumba unakuja kuweka mlango. Mlango ujifunge na kufungua unahitaji bawaba. Ukiweka bawaba pia umeingia, pia umetoka. Sasa ndio hauna bawaba, mlango utafunguka.
Au
Sasa Mungu ametuwekea bawaba, ametuunga. Huu mkono una mofu, hapa katikati kuna bawaba hapa. Wapo unakwenda unakaa miguu hivi unanisikiliza uzuri, ndani ya magoti yako kuna bawaba, kwenye nyonga hapo kuna bawaba, unakimbia. Haya, tungekuwa wazima wazima sasa tungekaaje? Tuko wazima wazima chooni tungekaaje sasa?
Kama midoli.
Kama midoli, singekuwa mtihani huo. Sasa yote haya, sasa uliza, haya yametajwa kwenye kitabu gani kingine?
Amen.
Hukuti isipokuwa ni Biblia. Anaeleza ili hatuna muda. Tungeeleza hapa jinsi mwanadamu anavyoumbwa, wewe ungesema kumbe science wametoa humu. Wametoa humu ndio wakatengeneza science yao. Lakini humu yote yamefanyaje? Yameandikwa. Kuonyesha hiki ni kitabu cha Mungu, kitabu pekee kabisa. Kuthibitisha Biblia iko mbele ya wakati. Msomaji, bado ngapi?
Naam.
Sijakwambia usome fungu, bado ngapi? Again
Bado 8.
8 nyingi. Kutoka 23:8.
Kutoka 23:8 Kutoka
Kuonyesha hiki ni kitabu kiko mbele ya wakati. 23:8 Kutoka inasemaje?
23:8 Kutoka, Biblia Takatifu inasema, nawe usipokee rushwa, nawe usipokee rushwa,
Naam. Rudia tena. Maneno haya Mungu anayasema kwenye kitabu cha Kutoka zama za Musa. Ni maskini kabisa. Wanatoka Misri wanakwenda jangwani. Kuna mtu atatoa rushwa hapo? Lakini Mungu alijua itakuja zama watu atatumia fedha zao kutoa rushwa. Sasa kabla hajatokea Mungu akatoa maelekezo. Sasa hivi utasema kinaenda na wakati hiki? Ni kitabu kiko mbele ya wakati. Rudia tena msomaji.
nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa wapofusha macho hao waonao,
Sawa. Rushwa huwapofusha macho waonao. Twende.
na kuyapotosha maneno ya wenye haki.
Na kuyapotosha maneno ya wenye haki. Ndio tatizo la rushwa. Rushwa inapoteza haki. Kwa hiyo moja kwa moja Biblia leo zikitokea nchi mbalimbali wakasema katika nchi yetu kumekuwa na rushwa, tutengeneze taasisi, tutengeneze wanamgambo, tutengeneze nani, tutengeneze risiti, tuangalie wewe umenunua risiti iko wapi, je, ukotoa rushwa? Sasa wakati hao wanaanza, Mungu alishaanza miaka kabla ya haya. Inazungumza ni miaka 1500 kabla ya Yesu. Leo ni miaka mingapi? Rushwa leo haipo. Alafu vipi useme Biblia si kitabu cha Mungu?
Ipo.
Na kwa sababu gani Mungu amekataza rushwa? Kwa sababu gani? Msomaji, wewe msomaji, Methali 24:34.
Naam. Nipo. Methali 24:34.
Tatizo liko hapo, tatizo la rushwa liko hapo. Methali 14:34 inasemaje?
14:34 Methali 14:34 inasema, haki huinua taifa.
Naam. Methali. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kutakuwa hakuna rushwa, kila mtu akasimamia haki katika sehemu yake, taifa linakuwa kwa ajabu. Mlikuwa hamna uchumi, mnaupata uchumi siku mbili tatu, nasikia uchumi wa kwanza, mara si uchumi wa pili, sisi zinakuwaga mpaka ngapi? Haya, lakini baada ya nini? Baada ya haki.
Ndio,
Haki huinua taifa.
haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote.
Endelea. Naam. Basi natosha. Kwa hiyo usipochukua rushwa utatenda haki. Ukitenda haki, serikali itapata mafao. Ikipata mafao, taifa linafanyaje? Taifa linainuka.
Linakuwa.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anatengeneza serikali kabisa. Kwa hiyo hata mambo ya serikali, maidara idara, mawizara wizara, ukiingia humu unayakuta. Sasa mbali na hilo, leo kuna ushuru.
Naam.
Sijui kuna ushuru wa magogo, ushuru wa kokoto, ushuru wa nini, ushuru wa nini. Je, haya mambo yametajwa? Na kama si kitabu cha Mungu, Mungu alikuwa anamwelekeza nani? 13:7 Warumi.
13:7 Warumi.
13:7 Warumi anasemaje?
13:7 Warumi, mwalimu.
Naam.
Inasema
13:7.
Naam.
13 surat 7 ayat.
13:7 Biblia Takatifu inasema.
Naam.
Wapeni wote haki zao.
Wapeni wote haki zao. Twende.
Mtu wa kodi.
Naam.
Kodi.
Wewe mtu wa kodi lipa kodi.
Mtu wa ushuru.
Ngoja kwanza. Hapa pana mausia. Wewe mtu wa kodi usingojee mpaka watu wa kodi waje na kufuru wafunge duka lako, unapata hasara. Ndio akasema mtu wa kodi kodi. Biblia inafundisha. Sasa Mungu kwa sababu gani anaweka maelekezo? Kwa sababu hiki ni kitabu chake, anajua zitakuja serikali, serikali zitahitaji kodi. Sasa bila kuweka utaratibu watu hawatatoa kodi. Ndio akasema mtu wa kodi alipe kodi. Msomaji rudia tena kisha endelea.
Mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru.
Naam.
Ushuru.
Naam.
Astahilie
Astahilie hofu.
Astahilie hofu.
Naam.
Hofu.
Naam.
Astahilie heshima.
Naam.
Heshima.
Basi mtu wa ushuru apewe ushuru wake, mtu wa kodi apewe kodi yake, anayestahili haki heshima apewe heshima yake. Biblia inatengeneza madaraja, jinsi gani tutaishi, jinsi gani hatutagombana na serikali, yaani anatuwekea utaratibu. Sasa ndipo Mungu anatuelekeza kuwa hiki ni kitabu chake, wala hakuna mtu ambaye anaweza akafanyaje akatia mikono. Biblia kuonyesha ni kitabu cha ajabu. Leo mwaka una miezi 12. Sina muda ningekuonyesha, lakini andika aya hii, andika Esta 2:12, inakwambia mwaka mmoja una miezi 12. Mwaka mmoja imeelezwa Esta 2:12. Sasa tembea katika ulimwengu wote, awe Mkristo asiwe Mkristo, muulize mwaka una miezi mingapi. Akisema 12, muulize umepata wapi na kwa sababu gani imepatikana miezi 12. Ukisoma andika pia aya hii, hatuna muda. Zaburi 19:4 anasema jua huenda kasi, limewekewa kizuizi ambaye ni ozone layer. Wasoma anasema ni ozone layer ili inazuia mionzi, imetajwa katika 19:4 Zaburi. Anasema hiyo mionzi ingetufikia moja kwa moja tungeyayuka, Mungu akatuwekea uzio. Sasa mionzi michache tunaoipata na jua linakwenda katika mwendo wake katika njia yake kwa muda wa siku 365 unusu ama 366, ndio unapata miezi 12. Ndio maana Biblia ikatuambia mwaka una miezi 12 na miezi imetajwa. Leo nitakupeni majina, kesho nitakupeni aya. Kila mwezi mmoja una aya yake. Mwezi wa kwanza Abibu, mwezi wa pili Zivu, wa tatu Siwan, wa nne Tamuzi, wa tano Abu, wa sita Eluli, wa saba Ethanim, wa nane Buli, wa tisa Kisleo, wa 10 Tebeth, wa 11 Shebat, wa 12 Adari. Mwaka umekwisha, mnaanza upya. Na hii miezi kesho ni dai fungu moja baada ya jingine, imetajwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna miezi Januari, Februari, Machi, Agosto, sijui nani. Hii itakwenda kuelezwa na mhubiri hapa. Imetoka wapi? Lakini Mungu ambaye anayetambua, nimekushataja ni miezi 12 kuonyesha dunia inakwenda katika misingi ya namna hiyo. Sasa kama hiki si kitabu cha Mungu, haya kayazungumza nani na mzungumzaji ameyajuajuaje? Leo tunaishi katika ulimwengu bila matatizo. Tunajua leo tarehe fulani mwezi fulani, tarehe fulani mwezi fulani. Tunajuajuaje? Mungu ametupa maelekezo hayo. Hata Uislamu ulipokuja nao ukakoti, ukakopi na kupesti. Muhammad akatungumza akasema mwaka Una miezi 12, Muhammad pia ametaja, lakini miezi hiyo sasa ni ya Kiarabu. Mwezi wa kwanza unaitwa Shawwal, mwezi wa pili unaitwa Dhulqudra, mwezi wa tatu unaitwa, kuna Shawwal wa kwanza, alafu kuna Rabiul Awal wa pili, Rabiul Thani wa tatu, Jumada al-Ukhra wa Jumada al-Thani wa nne, Jumada al-Ukhra wa tano, alafu kuna Shaaban, kuna Shaaban, kuna Ramadhani, alafu baada ya Ramadhani kuna Shawwal, kuna Dhulqudra, kuna Dhulhijja. Akataja 12, lakini 12 hii aya hakuna. Biblia imesema 12, aya ipo. Nani kachukua kwa mwenzake? Akili kichwani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siulisi bado ngapi? Najua tupo za majeruhi. Sasa hapo nasubiri kengele. Sasa katika hilo simekwambia useme, mimi nasubiri kengele.
Zimekwisha.
Zimeisha, tumemaliza. Kwa sasa hapo tunaondoka sasa. Ya mwisho. Ya mwisho. Wewe msomaji.
Naam.
Da. Wewe msomaji.
Nipo.
Upo?
Nipo.
Ngoja kwanza.
Aha.
Bado kama tatu, kuna aya kama tatu, ngoja nichukue moja.
Haya.
Methali 30:5-6.
Methali Methali 30.
5-6, nyingine kesho.
Haya, Methali
30:5-6.
30:5
6. Na wale wanaohitaji madividi haya ya masomo haya yatapatikana, mtaelekezwa baadaye ama kesho anapatikana wapi. Kwenye uwanja huu zitapatikana, lakini kuanzia kesho na kuendelea. Soma tuondoke msomaji.
Tayari mwenyekiti.
Inshakuwa mwenyekiti
Mwalimu. Mwenyekiti amesimama mbele yangu ndo maana ananichanganya.
ndio anakuchanganya. 30:5-6 Methali, tuondoke.
35 aya ya 6 inasema, kila neno la Mungu, kila neno la Mungu
Naam. Rudia tena. Kila neno la Mungu Bwana Yesu asifiwe.
limehakikishwa. Amen.
Limehakikishwa kwa sababu gani? Endelea.
Yeye ni ngao ya waaminio,
Yeye ni ngao ya waaminio.
wasiongeze neno katika neno lake,
Anatoa onyo, usiongeze neno katika maneno yake. Maliza.
asije akakulaumu ukaonekana umongo.
Naam. Ndiyo. Basi natosha.
Nimemaliza mwenyekiti.
Kwa hiyo ndugu zangu, hapo tumewekewa kabisa nukta. Hakuna kuongeza wala kupunguza.
Naam.
Ukijifanya mjanja ukaongeza, utakuja kugombana naye siku ya mwisho.
Utalaumiwa.
Sijui mimi nilikuwa profesa, nilikuwa kiongozi wa dini fulani, sasa mtajuana na mwenyewe. Ukipunguza utajuana na mwenyewe. Jioni ya leo natamani tuombe. Kama ni tamaa yako, nafsi yako unasema Mungu nisaidie, niwe ni mwenye kuelewa, niwe ni mwenye kufata na ni mwenye kuamini. Hata we ambaye bado hujabahatika kuwa Mkristo, lakini tamaa yako unasema kwa maneno haya Mungu nisaidie, siku moja ikikupendeza nibatizwe, niwe miongoni mwa watu ambao watakaokuwa wa Kristo. Kama tamaa yako pale pale ulipo, simama tupate kuomba kwa pamoja. Na nyesi ndo mpandege huku basi. Simameni basi tuombe. Si mnaona hawa mabwana tunawachelewesha. Basi tuombe.
Wanakushangaa.
Tunakushukuru Mungu kwa mapenzi na kwa neema yako. Tunasema asante, tumeweza kujifunza maneno machache. Wale ambao wamepata bahati ya kuelewa, wazidishie kuelewa, watakapopita katika maneno hayo iwe sababu ya wokovu wa maisha yao. Na wale ambao hawajaelewa, Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha akawafunulie wapate kuelewa na maandiko mengine. Watumishi wa Mungu wanaposimama hapa, wanapokutukuza kwa ajili ya uimbaji, kuwa pamoja nao. Na hata mhubiri atakapokuja hapa akasema maneno ya uzima, pale atakapotoa wito, gusa mioyo ya watu wakafanya maamuzi ya kujitoa, ili siku moja waseme hatujuti kujitoa tulipojitoa, bali tunamtukuza Mungu kwa kujitoa kwetu. Fanya hicho na kuzidi, kwa kuwa tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, na tuseme amen.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni kipindi kingine baada ya kipindi kilicho kuwa mbele yetu kumalizika, ninawaalika katika kipindi hiki cha na baada ya kwaya kuimba, basi tamkaribisha mhutubu mwingine kupitia kitabu cha Biblia. Niwaalike, mahubiri haya yanapatikana kwenye Mahubiri TV. Ukinenda pale kwenye YouTube utayakuta. Tafuta uangalie, tafuta usikie, ujifunze ili upate ya kuweza kusaidia katika maisha yako. Mungu awabariki tunapokuwa tunaendelea kukusanyika kurejea katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Karibuni sana.
Tumeelezwa mbele mwisho wa dunia, yote yatadhihirishwa wazi, hata yawe ya siri, hata yawe ya wazi, yataletwa mbele ya hukumu. Tazama, atayaleta yote kwenye hukumu, matendo, matendo, hata na mawazo yetu. Ndugu, tutasimamaje mbele ya hukumu? Ndugu, jihoji, utakuwa wapi? Tazama, atayaleta yote kwenye hukumu, matendo, matendo, hata na mawazo yetu. Ndugu, tutasimamaje mbele ya hukumu? Ndugu, jihoji, utakuwa wapi? Wengi sasa twalala kwa mambo ya dunia, hatujui kuwa yatakoma. Matendo yetu yote yatafuatana nasi, yote pale mbele ya hukumu. Tazama, atayaleta yote matendo, matendo, hata na mawazo yetu. Ndugu, tutasimamaje mbele ya hukumu? Ndugu, jihoji, utakuwa wapi? Tazama, atayaleta yote kwenye hukumu, matendo, matendo, hata na mawazo yetu. Ndugu, tutasimamaje mbele ya hukumu? Ndugu, jihoji, utakuwa wapi? Yote ni ubatili, bali tuelewe safari yetu itapokoma.
Atafuatana nasi sote pale mbele ya hukumu. Tazama atayaleta yote kazi kwenye hukumu, matendo, matendo hata na mawazo yetu. Ndugu, tutasimamaje mbele ya hukumu? Ndugu, jihoji, utakuwa wapi? Tazama atayaleta yote kazi kwenye hukumu, matendo, matendo hata na mawazo yetu. Ndugu, tutasimamaje mbele ya hukumu? Ndugu, jihoji, utakuwa wapi? Enyi Wakristo, jueni wazi.